Na rais na mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Usafiri na Utalii la Dunia, Gloria Guevara, anasema China iko kwenye mkondo wa kuwa na uchumi mkubwa zaidi wa sekta ya usafiri na utalii duniani. Kauli hii inaakisi kuimarika kwa taifa hilo kuwa mojawapo ya vivutio vya watalii wengi duniani. Maelezo zaidi katika makala kuhusu Ifahamu China. Tazama.
Takwimu za hivi karibuni za Baraza la Usafiri na Utalii la Dunia WTTC zinaonyesha kuwa sekta ya utalii nchini China inaendelea kukua kwa kasi, hasa kutokana na ongezeko kubwa la watalii kutoka mataifa mbalimbali wanaoingia nchini humo. Guevara alisema kwamba China inazidi wastani wa ukuaji wa dunia na inaongoza eneo la Asia Pasifiki katika maendeleo ya sekta ya utalii.
Travel and tourism grew 4% in average, and China passed the 9.9%, which is more than double. The growth is significant, as I say, from our numbers, is the best performer in the world. Is growing at different capacity. And also, the best performer region is Asia Pacific, and China is actually helping Asia Pacific to be the best performer in the world.
Kiongozi huyo wa Baraza la Usafiri na Utalii la Dunia WTTC alipongeza sera mbalimbali za serikali ya China pamoja na mambo mengine yanayochochea ukuaji wa sekta ya utalii, akisema kwamba katika baadhi ya maeneo China imepiga hatua zaidi kuliko nchi nyingi duniani.
I think some of these policies are aligned with international policies, but some of them are ahead of the game. Let me give you one example, the payment policies. I traveled here with my family last summer. It was so easy to register, as an example, in Alipay and be able to pay for everything everywhere. I haven't seen that in other markets. It's seamless also, the experience at the trains, at the airports. The policies that they have implemented and the use of technology, I think, is also helping China not only to catch up, but to leapfrog.
Guevara pia alisisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi katika kukuza utalii, akibainisha kuwa mchango wa pande zote mbili ndio msingi wa mafanikio ya sekta hiyo.
The public-private partnership is fundamental for the growth of travel and tourism. While the private sector creates a lot of the jobs and provides the investments, that wouldn't be possible without the support from the governments. That's why we are forecasting that if China continues with the policies that they have implemented and with this growth that we are forecasting, in 2-3 years, China is going to be the biggest in the world.